Msingi imara wa kiroho au chanzo cha msingi imara wa kiroho, chanzo cha msingi wako wewe imara wa kiroho. Ukikuta mtu ana viroho vya aina mbalimbali, viroho vya aina, jua hana baba wa kiroho mmoja. Na yeye kwake, yani tuseme yeye kila mtu ni baba yake kiroho. Kila mtu ni baba yake kiroho, kila mtu ni mtumishi wake. Yaani hivi kwa kifupi, anakupandisheni kwenye mizani watumishi. Saa 5 anapanda mtumishi kutoka kanisa fulani juu ya mzani wa maombi, anamuombea. Saa 10, wewe ukitoka tu saa 5, saa 6 anakuja mtumishi. Saa 8 anakuja mtumishi. Saa 12 anakuja mtumishi mwingine. Saa 1 yeye anaenda kulala kwa mtumishi mwingine kwa ajili ya maombi ya mkesha. Yaani huyu mtu ni sawa tu na kichaa yoyote barabarani. Ila tofauti ukichaa wake huko katika ulimwengu wa roho zaidi. Na kila siku mtu huyu ana matatizo. Kila siku atakuwa na nini? Kwa sababu hakuna hata jambo moja limeshughulikiwa. Ukisha lodge faili lako mahali, wakati wanachukua wanataka kugonga muhuri nimepokea, unaambia au nipe. Ukaliingiza tena dirisha lingine, wakwambia hapa sio mahali pake, mahali pake ni wapi? Ni pale. Sasa unaelekezwa mahali pengine. Ukaenda pale wakachukua wanagonga kwamba iko received, unasema lakini naomba tu faili langu, naomba. Alafu ukaondoka nalo unaenda makao makuu tena, wanakurudisha. Jua sasa wewe watajua wewe una maana karatasi moja limeandikwa received nyingi na hakuna hata moja imeshughulikiwa. Watu hao wana matatizo mengi. Na tatizo la nyumba, nyumba yangu ina shida, ndoa ina shida, watoto wana shida, sijui ada, sijui chakula, sijui nini, kuna mgogoro sijui wa nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, mambo ni mengi. Na yote hakuna hata moja limetatuliwa. Baadaye mapepo yanaanza kuona huyu ni mtu wa kutumia. Unatakiwa kuwa na msimamo. Unatakiwa kuwa na msimamo. Unatakiwa kuwa na msimamo kwa sababu chanzo cha msingi wako imara wa kiroho ni baba yako kiroho. Baba akiwa na kiroho kilichosimama vizuri, amemjua Mungu vizuri, wewe utamjua Mungu vizuri. Sasa hapa unaachiliwa nguvu ya Mungu tayari. Baada ya siku mbili unaona mabadiliko. Kesho unakuja kuambiwa pita kwenye mafuta. Kesho kutwa yani unavua viatu unaanza kutembea ndani ya mafuta. Kesho kutwa unakuja kupewa chumvi, unaambiwa mwaga nyumbani kwako. Kesho kutwa unapewa chupa zina picha ya mtumishi zimeandikwa mafuta ya upako. Uhitaji mimi nikupake, jipake mwenyewe. Unajimiminia tu. Kesho kutwa unauziwa sabuni ya upako. Siku ingine unauziwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu bwana inauzwa siku hizi. Damu ya Yesu for sale. Baadaye mnaanza kuuziwa sana viatu vya upako, chupi za upako, nguo. Lazima uwe na msimamo.
Lazima uwe na msimamo. Unajua kuwa na msimamo ni pale mtu anaposhika imani aliyoishika iliyohakikishwa. Imehakikishwaje? Nini kimeihakikisha imani hii kuwa ni kamili? Ni yale matendo uliyoyaona. Uliyoyaona kwa siku moja? Hapana, kwa zaidi ya miaka 10 na. Unajua kitu cha siku moja, siku mbili kinaweza kuwa ni cha kupita tu. Lakini kitu kikadumu kuwepo. Hata biashara yoyote ukaikuta ina nembo yake na trademark yake kwa miaka mingi na inafanya maajabu yale yale, hiyo ni biashara maalum, yani ya uhakika. Yani kama vile Toyota, kama kampuni ya Mercedes Benz, kama kampuni ya Land Rover, Range Rover. Unaona majina imekaa. Toyota hakuna siku inakuja inaitwa Toyona. Itabaki kuwa Toyota. Sasa wanachukua jina Toyota, wanawapa na majina ya watoto wao. Nadia. Mtoto Nadia huyu Toyota, lakini mtoto wangu jina Nadia. Mwingine Verosa. Mtoto Verosa huyu, lakini kampuni ni watu wanaringa mpaka jina Toyota wanaweka na majina mle ndani ya watoto, wajukuu, vilembwe, nani. Ina maana imeprove, imehakikisha kuwa inafanya vizuri. Sio kazi tu, vizuri. Hii huduma, watu wamefunguliwa, wamefufuliwa, wameponywa, wameponywa kansa, magonjwa mbalimbali mbele ya macho yenu kwa miaka, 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 pamoja na vita mbalimbali tuliyopita, lakini imekuwa imara. Unaweza kuiegemeza imani yako na ukawa imara, ukaamini kukaa ukawa imara. Sasa ukishakuwa imara namna hiyo, hata upepo uje namna hii, unapiga unafanya up, alafu ukishatulia, amen. Yes. Hii sio upepo kidogo tu unaanza kwenda namna hii. Ndio umetoweka hivyo. Kimtindo mtindo. Na unakufa kimtindo mtindo. Kwa sababu nje ya alipo baba yako mwingine hana uchungu na wewe. Atasema, wajinga wamekuja, wacha tuwapigize kazi. Kwa nini? Kwa sababu kama umepoteza anwani ya kwenu, who cares? Huko nje kuna mwalimu anaitwa mwalimu ulimwengu. Who cares? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Niliwahi kuwasomea, wakati mwingine nitasoma tena. Paulo alikuwa anawaambia watu maneno kama haya katika kuuisha agano. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Why? You have only one father. Na anaeleza hapa mbele, anasema hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Na injili yake ilikuwa ni injili ya kitume. Injili yangu ni injili ya kinabii. Ziko injili nyingi, ziko injili nyingi. Na kuna zingine ni za nje kabisa, kutoa watu nje. Kuna watu wanapandwa katika kanisa la Mungu, kazi yao sio kukua katika imani, kazi yao ni wamekuwa kama changamoto, kama magugu, kutoa wengine. Anaweza akakutoa alafu mkaondoka wote, kisha yeye baada ya mwezi unaona anarudi. Akirudi anaangalia tena mwingine ni nani wa kumtoa.
Akishamkamata mmoja wao watatu, anawaambia, anawatoa wote, wote mnatoka nao. Sasa haturudi kabisa. Anakaa miezi 6, unaona yeye karudi. Sasa akirudi kila mara atakuwa amewaacha wale wapi? Na hawatakaa wafanyeje? Hiyo ndo assignment yao. Na ndio maana Yesu alimpa Yuda hiyo kazi, wanafunzi, kwa sababu alijua ana assignment. Kwa hiyo ninapompa mtu mimi nafasi, kwa sababu najua ana assignment ya kupima wanaosimama imara. Ndio maana inakatazwa, it's strictly prohibited kwamba msing'oe ngano na magugu na ngano, yaache yakue, kwa sababu nitakapoona huyu amesimama, huyu mwingine yuko imara na wewe uko imara, naweza kusema hawa katikati ya haya magugu wamesimama, hawa naweza kuwatuma mambo yote makubwa ya ufalme wakafanya, kwa sababu hakuna kitakachowatoa. Wamejaribiwa, wamejaribiwa, wamesikia, wamesikia, lakini angalia, kuna mwingine hahitaji maneno haya kutolewa nje, hahitaji maneno mawili. Mmoja lile la kwanza chari, na harudi tena. Mstari wa 16 unasema, basi nawasihi mnifuate mimi. Paulo anawaambia mnifuate mimi. Injili kama hii leo nikiisema, mtu mwingine atasema sasa tunamfuataje mwanadamu? Tunamfuata Kristo. Haya, kamfuate huko, ukimkuta kikatiti, ukimkuta wapi, wewe kamfuate. Maana unamfuata ndani ya mtu. Yesu yoyote nje ya mtu ni mzimu, lakini akiwa ndani, huyo ndio Yesu sahihi, kwa sababu alikuja akakaa ndani yetu. Kwa hiyo anasema mnifuate mimi. Yaani kwa maneno mengine anawaambia, yani wewe hata kama umjui Yesu usihangaike, mimi nitakuonyesha Yesu. We nifuate tu mimi, fuata njia ninayokwenda, mimi nitakuonyesha Yesu. Ndicho kitu anachoongea Paulo hapa. Anasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa. Unaona nani inajirudia, theme inajirudia. Aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana. Mpendwa na ni mwaminifu. Lazima uwe na quality zote mbili. Baba yako kiroho akuite mwanangu mpendwa, mwanangu mpenzi, kipenzi, mwaminifu. Nafikiri mnanielewa ninachoongea. Sio unataka kuitwa mwanangu mpendwa alafu hauko mwaminifu. Inapatikana hivyo hivyo bure. Ni lazima uonyeshe nini? Uaminifu. Lazima uwe mwaminifu katika kila kitu. Anasema atakaye wakumbusha njia zangu. Now listen, sio njia za Bwana. Njia zangu zilizo katika Kristo. Ina maana theme ni ile ile. Mimi nipo ndani ya Kristo. Kwa hiyo mnachofunuliwa kwenu ni mimi kuja kwenu kuwaletea Kristo. Lakini kila mtu akimtafuta kivyake, kuna wengine watakuja kuangukia kwenye imani za ajabu, watapotea. Kwa sababu mimi kuwa hivi imemgharimu Mungu miaka zaidi ya 40.
Mimi kuwa hivi kiroho leo, kuwa imara hivi kiroho, imemgharimu Mungu miaka zaidi ya 40 kunitengeneza. Kwa hiyo huwezi kumpata GeorDavie mwingine kwa 40 years ya kumtengeneza mtu kiroho. Ni haiwezekani. Yaani kwa kifupi, hata ningeanguka chini inabidi tu Mungu aninyanyue, ninyanyuke nitembee, kwa sababu ametumia miaka 40 kunijenga. Yaani nimewapa mfano mkubwa sana. Nimewapa mfano mkubwa sana. Ukisomesha pilot akafuzu kuwa pilot, anaendesha madege makubwa kama haya ya makubwa tulianza kununua Tanzania, yale makubwa kabisa, na amefuzu kabisa. Yaani hata akifanya kosa inabidi tu mumsamehe. Ni kweli, inabidi tena rais mwenyewe aseme, kwani mrudisheni kazini afu muongezeni na mshahara, tunaharibu biashara hapa. Ndio hivyo Mungu anavyofanya na watumishi wake aliowapenda kwa miaka mingi. Sasa unataka kucheza na mtu katengenezwa miaka 40, utamtengeneza mwingine wa miaka 10, ndio utaanza siku moja ya pili mpaka aje awe GeorDavie ni mwaka gani? Hata Yesu atakuwa amesharudi. Yesu anataka flavor. Yaani ukiongea anasema ile flavor nilikuwa naipata kwa GeorDavie siipati kwake huyu. Siipati bwana. Nyie hamjasoma habari za Nabii Samuel alipokuwa anaenda kumpaka mafuta nani? Daudi. Watu wanakuja na flavor zao, wanaangalia sana. Amna mtu mwingine. Hakuna. Kwa hao wakubwa ndo nao mzee, naona hakuna kabisa kabisa. Yuko mtoto mmoja yuko shambani kule anachunga ng'ombe. Mlete. Kuletwa, ananuka shombo zote za machungani. Alipomcheki hivyo, huyu ndo Mungu anamtaka huyu. Huyu ndio Mungu anamtaka huyu. Sasa kuanzia hapo ikaanza rasmi safari yangu ya nani? Ya Daudi. Kwa mujibu wa kipindi cha safari yangu. Ndio safari yake ikaanzia hapo. Hebu ngoja niwaulize, wewe ulipoanguka chini siku moja kwenye jukwaa ukatereza tu hata ukajigonga kwenye kisiki, nani alikwambia amka? Si uliamka mwenyewe ukaanza kuondoka? Sasa wengine wanalala chali kabisa afu anangoja mtu ninyanyue. Nani atakunyanyua? Unainuka unakwenda. Kwa hiyo hata kitu chochote kikikukwamisha wewe, nyanyuka, jitie nguvu katika Bwana, tembea. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaweza kukusababisha wewe mpaka ukaenda jehanamu. Kwa sababu gani? Anakupa ile hukumu ya ndani, baadaye unashindwa kusimama. Wote ambao walianguka wamerudi chini kwa namna fulani na watu wakawakandamiza chini, leo hii nawanyanyua kwa neno moja. Nyanyuka, simama, tembea imara katika Kristo. Fanya kazi yake, mtumikie Mungu. Mungu bado anakuhitaji. Miaka aliyekulea NgurumoYaUpako, ukipotea hatutapata muumini mwingine kwa miaka hiyo. Yaani wewe ndiye unayefaa. Miaka Mungu aliyotumia kukulea NgurumoYaUpako. Mtu mwingine akikudanganya ukaanguka ukapotea, hatutapata mwingine kama wewe. Flavor yako ni ya muhimu kwetu kwa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Ongeza makofi yako kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hawa waumini wote hawa, angalia. Mmepitia vita nilivyopita na bado mkasimama. Then kuna mtu huko sijui wapi anakuambia nini na nini, mwambie fata yako. Mwambie achana na mimi, fata yako. Kama una kitu kilikutoa, fata yako, achana na sisi. Huduma imejengwa hii. Ndio maana Yesu Kristo ilikuwa rahisi kumsamehe Petro. Petro alimkana Yesu mara ngapi? Lakini ilibidi amsamehe kwa sababu aliangalia jinsi alivyokuwa akimfuata na kitu alichokuwa anakijenga na unabii aliyomwambia kwamba atalijenga kanisa. Na ndio maana anasema katika ile Yohana 17, anasema Baba, wote ulionipa nimewalinda, kasoro mwana wa uasi. Huyu atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo katika makanisa, katika kila kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Huyu ni Paulo, haogopi, anajua anachokifundisha. Kama nilivyo leo, sikuwahi kuogopa, sijaogopa, siogopi, sitaogopa. Nimewafundisheni kwa ujasiri miaka yote. Mstari wa ngapi huo tumesoma? Wa kwanza sura ya 11 wa Korinto wa kwanza. Mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Marko sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Na hiki ndio chanzo cha wanafunzi sisi tunaposema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ni kwa sababu ya hiki kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Yesu akawaambia, njooni mnifuate. Kwa hiyo Yesu ametuambia sisi viongozi, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Ndio maana tuna ujasiri na sisi wa kuambia wewe nifuate mimi, nitakuonyesha Yesu alipo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Kwa kadiri ya neema, sema neema. Kumbuka kuna upako alafu kuna neema. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Niliwahi kukufafanulia wakati fulani kwa namna moja ama nyingine. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kama Yesu alivyokufa ili sisi tuokolewe. Sasa ikiwa kila mtu anataka kufa kwa ajili yake, anasema hapana, pamoja na Yesu kufa naomba na mimi niuliwe tu, na mimi nimwage damu yangu. Sasa hiyo tena itakuwa ni kitu hatukielewi. Maana damu yako itakuwa tu haina thamani ya damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Yeye alikuja kwa assignment. Yaani kuna tamko la Mungu la kumtuma. Ni kama neno la kinabii. Ukiamua mimi nitafunga siku 3 kwa ajili ya hii shida, swali linakuja, unafunga kwa maagizo ya nani?
Kama nabii amekuambia sawa, hilo ni neno la Bwana. Oh, nimeamua fungu langu la 10 sadaka yangu napeleka kwa yatima. Nani amekupa hayo maagizo? Ndio maana unatoa na bado huoni. Lakini nabii anaweza kukuambia toa sadaka moja fulani hivi na kila kitu kikarekebishwa. Kwa nini? Ni maagizo. Damu ya Yesu ni ile ile damu tulionayo sisi, kwa sababu alikuwa na mwili kama sisi. Tofauti inakuja ya uthamani ni kauli ya Mungu kwamba nenda kamwage damu waokoe wanadamu wote. Hiyo ndio inaleta tofauti ya damu ya Yesu na kila damu nyingine. Kwa hiyo kila mtu aangalie anavyojenga juu ya msingi niliojenga. Kila mtu aangalie. Anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yani Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, ningetunga mithali ya haraka haraka, ningesema hivi: wenye vyeti ni wengi, lakini walio na kazi ni wachache. Ina maana sisi au mimi, Mungu amenipa assignment. Lakini assignment aliyonipa mimi sio kila mtu amepewa hiyo. Ukishakuja kwenye house hii hapa hii, ina maana umeamua kufuata maono ya kiongozi hapa mbele niliyopewa. Kwa sababu kila madhabahu ina assignment yake. Kila madhabahu ina agizo lake. Na nikishakuwa nimepewa assignment, ina maana ndio hiyo itakayotumika. Kwa mfano Yesu Kristo vile alivyokuja, assignment yake ilikuwa ni kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa akaja akaanza kufungua duka, anaanzisha supermarket. Anasema naona biashara imechanganyia bwana, mimi mambo ya kufa sitaki, labda waje wanikamate kwa nguvu. Ingekuwa shida. Ingekuwa shida. Fuata assignment iliyopo, agizo lililopo. Madhabahu hii ina maagizo, imepewa assignment ya kuwapa watu maagizo ili wafunguke, wapone. Ndio maana Paulo kuna wakati anasema kama mtu akileta injili tofauti na niliyoleta, sio mtu tu, hata malaika akija na injili tofauti na hii niliyowaletea alaaniwe. Hamjasikia hiyo? Au hamjasikia hiyo? Ngoja niwafungulie. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Wewe unakwenda, ni sawa na unakwenda da, umekata ticket unaenda da, mtu kazi yake yeye amepanda basi anakuambia teremka hapa hapa. Hapa ndio da, teremka. Tuteremke. Yaani unajua pepo yuko kazini. Tuteremke hapa hapa. Unamwambia lakini mimi naenda da. Kama umefika si ushuke. Niache bwana, mimi naenda da. Kama umefika Pata yako, teremka, achana. Nataka watu wawe imara. Kwa hiyo nilipofundisha hivi leo, ni agizo Mungu alionipa nikukamilishe wewe.